Utagundua wako marais wengi, sikuona vema kuwahusisha hapa, wako marais wengi na heads of state. Si lazima awe rais, kwingine head of state ni prime minister. Kwa hivyo katika nchi nyingi tu za Ulaya wapo wengi tu ambao ni heads of state ambao ni mashoga au ni malesbian, ni wasagaji. Na sasa naomba ni pause kidogo nitoe tahadhari hii. Inaweza isiwe na uhusiano moja kwa moja na gender identity, but it's worth saying. Unaposikiliza mziki, unapocheza game, unapoangalia movie, kuna kitu unakuwa preached. Na kimsingi ningeweza kusema entertainment industry is a tool of control. You are being controlled there. Kwa mfano tu, watu ambao mnacheza magame, video games, zile ambazo zinahusisha kupigana na nini, naamini huwa mnasikia zile sauti. Kuna sauti fulani za viumbe wanalia sana. Sasa Clint, ndugu mmoja anaitwa Clint Richardson ambaye alikuwa ni mtengenezaji wa video games, lakini pia yeye alikuwa ni sound designer. Anasema, sijamweka hapo kwenye slide, lakini Clint anasema huwa wanapotengeneza magame huwa na catalog kubwa tu ya zile sauti na effects, lakini hizo catalog na hizo effects of course nyingine ziko enhanced na computer programs, lakini nyingine originally wanavyozipata ni kwa kuwakamata wanyama na kuwatocha. Wako baadhi ya wanyama wanahasiwa kabisa, wanahasiwa ili waweze kutoa maumivu makubwa kabisa, ili waweze kutoa sauti ambazo ziko desirable. Kwa hivyo hata watu ambao wanacheka, ziko crime nyingi, ziko documentaries nyingi zinachunguza mambo haya ya crime katika utengenezaji wa video games na movie industry whatever. Kwa hivyo unapaswa kuwa uko makini. Unaweza ukawa una consume kitu for fun, lakini wewe ni mteja wa exploitation on the other side. Kwa hivyo wewe una facilitate exploitation. Na sasa hata unaposikiliza mziki, angalia mziki unaosikiliza. Kwa mfano, nimeona ni vema tu niseme hii kwa ufupi. Utafiti uliofanyika katika chuo kile cha Pittsburgh, shule ya medicine, wakaangalia katika study yao, walikusanya vijana wengi tu na wakaona vijana ambao wanasikiliza mziki ambao unataja bangi kwa wingi walikuwa na exposure kubwa na uwezekano mkubwa wa kuvuta bangi kuliko vijana ambao hawasikilizi mziki ambao hautaji bangi. Unaweza uka-extend matokeo ya utafiti huu kama ukipenda katika pombe, katika ngono. Mziki ambao unahamasisha kunywa pombe unafanya unywe pombe comfortably. Mziki ambao unahamasisha ngono unafanya uanze kuiona, hata kama ufanye uanze kuona okay, it's okay, yeah, na hii ni sehemu ya maisha. Hawazi tena kama Mungu anavyotaka. Kati ya njia ambazo nilikuambia hapo awali zinatumika kuleta utambulisho mpya wa kijinsia katika ulimwengu wetu huu wa leo, hususan kwetu sisi vijana, ni cross dressing. Ukiangalia kwenye movies nyingi utaona kwa mfano kuna picha naamini mnaona hapo, huyo ni Eddie Murphy as Mama Klump kwenye hiyo movie ya Nutty Professor, Martin Lawrence kama Big Mama, na inaonekana ni kama something funny. Wow, huyu amekuwa kama wa kike. Wow. Ni hubiri hilo na linalenga kufikisha agenda. It's part of desensitization. Lakini pia cross dressing utaona kwa Chris Hemsworth, huyo ambaye amecheza kama Thor mara nyingi, na haikuanzia hapo, hata Charlie Chaplin alikuwa akivaa kama wa kike. It's all part of the agenda. Na baada ya hapo Celine Dion alitumika sana kuwa advocate wa masuala ya gender neutrality na akatengeneza design ya nguo ambazo ni gender neutral. Na hata The Rock, nani amjui The Rock? Lakini anavaa hivyo. It's all part of the agenda. Na hivi karibuni nilitembelea mtandaoni nikaona okay, John Cena ni mtu maarufu, right? Ameenda ametoka kwenye tuzo kubwa za Oscars akiwa yuko uchi. Why? Kwa nini atoke hivyo? Unadhani ni entertainment tu? It's all part of the agenda. Normalization, desensitization.
That's all what's happening. Na sasa Biblia inasemaje kuhusiana na haya? Unaweza kusema okay, it's okay, kwani shida ni nini? Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamke asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ni machukizo hata kama unafanya for fun. Don't do it. Sasa mnisikilize vizuri. I will be moving a little bit faster, so please pay attention. Katika hatua hii, hatua ya pili kati ya tatu inalenga kuonyesha watu au taasisi za kidini zinazopinga swala zima la ushoga zionekane ni za kizamani. Wanaweza wakatishiwa hata kutokupewa mikopo au misaada na nchi tajiri. Lakini pia katika hatua hii viongozi wa serikali wamekuwa waking'ata maneno, hawawezi kusema straight kwamba tunapinga swala hili, hawawezi kusema straight. Kwa nini? Ni katika hatua hii ya pili ya jamming. Hatua ya tatu ni conversion, kuongoa. Hii ni hatua ya juu kabisa ambayo ndio ina determine mafanikio ya zile hatua mbili za mwanzo. Na hapa tunaambiwa wapende, mpende mdhambi, ichukie dhambi. Hayo ndio mahubiri tunayosikia katika sehemu hii. Kwa hiyo tunaona nyuma ya mambo haya sasa tunapaswa kuona nini? Nyuma ya mambo haya tunapaswa kuona nini? Tunapaswa kuona kwamba Yesu Kristo anakuja. Na kwa kweli Yesu Kristo atakuja kwa utukufu mwingi. Bwana asifiwe. Yesu Kristo atakuja na ataondoa all this madness. Ataondoa kila aina ya confusion. Na hata ukisoma Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza hadi wa 9 unaona kwamba dalili zote zimetajwa na zimetimia. Kwa mfano, kama wewe unasoma Biblia na hauoni it's alarming, okay, lakini duniani watu wanaona kwamba this is alarming. Kwa mfano, Joe Rogan ambaye ni host wa podcast maarufu kabisa, akiwa anamweleza mtu kuhusiana na show aliyofanya, kipindi alichofanya na Douglas Murray, anasema one of the things that happens at the end of civilization is that they become obsessed with gender. When men starts to be women and women starts to be men, it happened to the Greeks and Romans. Popote pale ustaarabu ulipokuwa unafikia mwisho, watu walikuwa obsessed na swala zima la gender. Vipi kuhusu pornografia? Ni asilimia 13.9 pekee ya vijana wakubwa wa kiume ndiyo hawajawahi kuangalia pornografia. Lakini pia kwa mujibu wa tovuti moja Fight the New Drug inatuambia asilimia 91 ya wanaume wanaangalia pornografia. Asilimia 60 ya wanawake wanaangalia pornografia. Statistics ziko nyingi, nisingependa kupita kwenye hizo statistics. Ukipenda angalia kitabu, article hii kwangu mimi is the best. Imeandikwa na Murray Marriage and Religion Research Institute, inatoa statistics za kushangaza kuhusiana na pornografia. Labda ni skim kwa haraka athari za pornografia kwa watoto. Watoto wanaweza wakakuona wewe mzazi ni wadadisi sana. Unaweza ukadhani unaangalia pornografia usiku umefunga mlango, wanahisi, watakuja kuziona, watakuja kuangalia pornografia. Nimeshaiona hii kwenye familia fulani. It's real. Ni athari kubwa katika familia. Lakini pia unaweza ukakutwa unaangalia mzazi ndio, lakini hata kwa wanandoa inaweza ikaleta marital dissatisfaction, inaweza ikaleta marital dissatisfaction. Wanaume wanaweza wasiwapende wake zao kama ilivyokuwa awali. Lakini pia feelings of betrayal, loss, mistrust, devastation and anger, pale ambapo mtu unagundua mwenzi wako anatumia pornografia na ulikuwa hujui. Lakini pia mtu anaweza akaenda kutafuta alternative za mke mwingine ambaye ni ideal. Pornografia inavutia wengi watazamaji na ambao wanafuatilia. Sasa tumalize wasilisho letu. Sasa je, unawezaje kushinda? Kwa nini pornografia ina nguvu sana? Kama unataka kufanya jambo fulani lakini una mazoea fulani, mazoea yatakuwa na nguvu. Hata kama unaelewa hiki kitu ni dhambi, ila mazoea yana nguvu zaidi. Huyo ni Ellen White, God's Messenger, kwenye Mind, Character and Personality. Lakini pia utajuaje kama una uraibu au una shida au unahitaji msaada? Sikiliza, jiulize, je, ninahitaji pornografia ili kujisikia kawaida? Jiulize. Lakini pia, je, ninaendelea kuangalia licha ya kuumiza au kuuchosha mwili wangu? Lakini pia, je, ninataka kuacha ila ninashindwa kuacha mazoea haya mabaya? Jiulize, je, ninaacha majukumu na kujitenga na watu ili niweze kuangalia pornografia?
Je, ninajisikia mnyonge, mwenye hasira au uchungu ninapokosa ponografia? Je, ninaficha ukubwa wa tatizo? Jiulize maswali haya. Hizi ni indicators kwamba kwa kweli unahitaji msaada wa mtu anayejali. Wa kwanza ni Yesu Kristo, mwingine ni mwanadamu mwenzako ambaye atakuguide to the victory. Bwana asifiwe. Wired for Intimacy, kitabu kilichoandikwa na William M. Struthers, anatuambia kwamba kadiri unavyoangalia pornografia ndivyo unavyotengeneza. Kama ukipita kukiwa kuna ukoka hapo, mkawa mnakatiza, kanaundwa kanjia kadogo. Mkiendelea kupita njia inazidi kuwa kubwa. The same. Ukiangalia pornografia zinatengenezwa neural pathways kwenye ubongo, kama vinjia fulani kwenye ubongo, alafu ukiendelea kuangalia linatengenezwa bonde kubwa kama la Grand Canyon kule Marekani, bonde kubwa ambapo picha za wanawake zinakuwa zinakusudiwa kupita kwenye hilo bonde. Lakini je, tunaweza kushinda dhidi ya pornografia? Vijana sisi tulioko hapa, je, tunaweza kuishinda pornografia? Oh, it is too strong for us. Ellen White anatuambia kama ingekuwa pornografia hatuwezi kuishinda, na iweka pornografia katika muktadha, kama tungekuwa hatuwezi kuishinda isingekuwa dhambi, isingekuwa dhambi kabisa, lakini tunaweza kuishinda. It's possible to win. Ushindi upo. Na hiyo ni Mind, Character and Personality, ukurasa wa 589, paragraph 2. Anasema, had you no power over your feelings, this will not be sin. It's possible. Jaza akili yako na mambo ya Yesu Kristo. And you need to persevere in that. You need to be determined in that. You need to learn to surrender. Weka tabia njema katika nafasi ya hizo tabia mbaya ambazo zina kuathiri. Na mwisho ninapohitimisha nikuulize tena swali nililoanza nalo. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Na waacha na swali hili ninapowasilisha wasilisho langu, ninapomaliza wasilisho hili. Bwana awabariki. Basi tuombe kuhitimisha. Asante Yesu kwa wasilisho hili. Kama kuna mtu anapitia changamoto ya uraibu wa ponografia, Yesu unaweza kuwatoa kutoka kwenye shimo hilo baya. Waliokata tamaa wote watie nguvu, waonyeshe iko nuru ng'ambo ya changamoto yao, wafundishe wakutegemee wewe, weka neno lako mioyoni mwao, waonjeshe ladha ya ushindi dhidi ya dhambi. Tusaidie vijana wote tulioko hapa, tutumie maburudisho kama nyenzo ya kusogea karibu na wewe. Wabariki wote kwa jina la Yesu, amina.